Well, as the new school term kicks off, parents, publishers, and bookshop owners are grappling with an acute shortage of textbooks, sparking frustration and outcry across the country. The transition to new textbooks has posed a significant challenge for parents, and as Fatma Bugu reports, with the high cost of school supplies and rising inflation, some parents are forced to stretch their budgets to the limit, with some others resorting to purchasing second-hand books.
Tumechoka mpaka sasa tumechoka.
Days after happy holiday celebrations, parents are trooping to bookshops and uniform stores ahead of schools reopening next week. However, there is still a confusion owing to the shortage of textbooks for learners. A spot check in various bookshops in Mombasa established that the sellers are equally in limbo as parents could not find some of the required learning materials.
Unaenda unapata hiki, unakosa hiki, unarudi unaenda unapata hiki, unakosa hiki. Kwa hivyo afadhali kama kungekuwa na mipango maalum ya kuweza kutuambia bwana, wakati fulani nyinyi mtapata vitabu, ndio wakati huu mtapata vitabu.
Nilianza toka Disemba kutafuta vitabu na mpaka hivi sasa bado natafuta. Kwa ujumla huyo wa grade 8 nimefaulu kupata vitabu vitatu peke yake. Wa grade 5 bado sijafaulu kupata kitabu yoyote ya kusoma.
Haviko kwa ufupi, na hii imekuwa shida kubwa sana, na haya mambo imefanywa kwa haraka sana kubadilisha vitabu na hakuna mpangilio uliopangwa vizuri.
Many parents decried traveling challenges in search of textbooks and high prices of uniform, terming it as a burden.
Inatugharimu manake ukitoka nyumbani unatumia tikiti, kila ukija kutafuta vitabu ni tikiti unatumia.
Bei ya uniform iko juu kama kawaida, iko ghali, and there's been no a lot of money in circulation. The economy is not doing very well.
The state has printed 9.9 million textbooks for grade 9 transition, with 13,200 classrooms built.
The schools should be able to start their learning without any challenges next week. And as we go into the week, we shall ensure that necessary funding and necessary resources that is supposed to go to our schools will be availed in our schools.
Although several schools are ready for the transition to grade 9, some learners in Tana River will be forced to study in mud-walled classrooms, with parents appealing to the cabinet secretary in charge of education to supplement efforts by local leaders to put up good school infrastructure.
In phase 1, in Busia County, we got a total of 112 classrooms across the 8 sub-counties.
Mpaka saa hii tuko na grade 9 na bado saa hii ninatajwa tu grade 9 na hatuna madarasa kufundisha au grade 9. Na hofu yetu kama mkazi wa Milalulu, grade 9, hiyo shule yenye haina grade 9, huyu mtoto wa grade 9 atasomea wapi?
Parents and leaders have also called on head teachers not to send back students due to school fees.
Uchumi ni mbaya, hali ni ngumu, hatutokubali mtu yoyote afukuzwe, kwa sababu hilo ni jukumu ambalo walisema, serikali ilisema watafukuzwa, na hatutaruhusu hiyo.
The shortage of textbooks, however, highlights a critical gap in the preparedness of the education sector, raising questions about supply chain management and planning. With the new term underway, stakeholders hope for swift intervention to prevent further disruption to learning. This comes with second-hand books traders crying over what they term as locked out of business with the emergence of new books in the system.
Tumetia hasara kwa maduka yetu, na hiyo stock sijui nitauza namna gani, na sisi tushalipa mavyeti vitabu hivyo na hatujauza.
Fatma Bugu, NTV, Mombasa.